Habarini za saizi ndugu wapenzi na wafuatiliaji wa YouTube channel yetu. Karibuni tena hapa Mutafarm. Huu ni wakati mwingine na leo uko nami mtaalam wa Mutafarm. Kwa majina naitwa Hamadi Haruna Kigufa. Kwa kuanza tu nipende kusisitiza na kuomba usubscribe account yetu na pia ubonyeze notification button ili uwe wa kwanza kabisa kupata YouTube video zetu zinapokuwa uploaded kwa wakati kabisa. Leo ni siku ambayo tumewapatia chanjo kuku wetu. Kama mnavyofahamu, chanjo huwa wanapatiwa kulingana na umri. Chanjo nyingi huwa tunapatia wakiwa na umri wa vifaranga, kwa maana ya mahepe au Marex, lakini pia kideri, gumboro pamoja na chanjo ya ndui. Lakini kwa chanjo ya kideri imekuwa ina mwendelezo hata kuku akiwa na umri mkubwa, na kitaalamu inashauriwa walau wapewe kila baada ya miezi 3. Lakini pia sambamba na kwenye chanjo hiyo ya kideri, chanjo ya kideri zipo za aina kama mbili hivi. Kuna chanjo ya kideri ambayo ni plain Newcastle vaccine, lakini kuna ile chanjo ya kideri ambayo imechanganywa na IB, yani imechanganywa na chanjo nyingine ya infectious bronchitis. Kwa hiyo mwisho wa siku utawapa chanjo kulingana na ushauri utakao kuwa umepewa na madaktari wanaokusimamia. Sisi hapa leo tumechanja chanjo ambayo ni Newcastle plus IB vaccine. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie au uvifanye wakati unapotaka kuchanja kuku wako au wakati wa kuchanja au baada ya kuchanja. Vitu vingi vinafahamika kwa sababu masuala ya chanjo yamekuwa yakizungumziwa mara kwa mara, lakini kitu tu ambacho ningependa kukizungumzia leo exclusively ni kuhusiana na dozi ya chanjo, kwamba unatakiwa uweke maji kiasi gani kulingana na chanjo husika. Sasa ukija kuangalia chanjo zimetengenezwa katika fomu tofauti tofauti. Kuna chanjo za kuspray, kuna chanjo za kupaka, kuna chanjo za kidonge ambazo zinachanganya kwenye maji, lakini kuna chanjo ambazo kwenye fomu ya maji unachoma sindano. Sasa Marex pamoja na ndui. Sasa kwa chanjo hizi ambazo zinachanganywa, inakuja katika fomu ya kidonge, zinachanganywa kwenye maji, huwa kuna formula maalum ambayo huwa tunaitumia ili kupata kiasi cha maji sahihi cha kuwapatia kuku wako. Na formula hii ni tunaweza kusema ni constant. Kwa maana kwamba unachukua idadi ya kuku wako. Kwa mfano kama una kuku 500, unachukua kuku 500 unazidisha na umri wa kuku wako. Yaani kuku labda wana wiki labda 30, 35, unazidisha hapo. Alafu unazidisha mara 2.5. 2.5. Baada ya hapo unagawia kwa 1000. Kwa hiyo namba utakayoipata kule mwishoni ndio kiasi cha maji utakachokitumia kuchanganya kwenye chanjo yako. Na hiyo labda niweke sawa kidogo. Kitu cha kwanza kabla hujatumia hiyo formula, unatakiwa uangalie ununue chanjo kulingana na idadi ya kuku waliopo. Kwa mfano kama una kuku 1000, nunua chanjo 1000. Una kuku labda 600, 500, kwa sababu hizi chanjo zinakuwa katika pack tofauti tofauti. Kuna 100, kuna 50, kuna 100, 200, 500, 600 mpaka 1000 na kuendelea. Kwa hiyo kama una kuku 600, chukua chanjo ya dozi 1000. Kama una kuku 200, chukua dozi ya 500. Yaani ile chanjo ya dozi ya chanjo iwe juu kidogo kuliko kiasi cha kuku, kiasi cha idadi ya kuku. Kwa hiyo baada ya hapo ndio unachukua hiyo formula, unaenda ku apply kiasi utakachokipata ndio unapatia kuku wako. Sambamba na hilo, usisahau kuwapa multivitamin wanapokuwa wamemaliza kupatiwa chanjo. Kitaalamu inashauriwa siku 2 kabla na siku 2 baada. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kupunguza stress kwa kuku, kwa sababu hizi kwa namna moja au nyingine chanjo huwa zinawasababishia stress kuku. Kwa hiyo nipende tu kuwashukuru Kwa kuendelea kuwa nasi, karibuni sana. Na kama mnavyoona sisi hapa tumeendelea kuwa tunaimarika karibia kila siku. Kama mnavyoona hili ni jengo jipya, nadhani tumekuwa tukilizungumzia mara kwa mara na tayari limekamilika. Limekamilika kwa hapa tunasubiri tu kufanya finishing ili tuweze kuingiza intake mpya. Sambamba na hilo, usahau kucomment, kutupa ushauri au kwa namna yote utakavyoweza kufanya, tutakushukuru sana. Lakini pia ukishare utakuwa umetusaidia. Asanteni sana na karibuni sana. Kwaherini, tukutane wakati mwingine. Bye.